Sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani? Kwa mujibu wa Biblia.
Nimesema vizuri, unajua
Ngoja kwanza, sio najua. Najua ndio. Rudia tena.
Hapa iko shida moja, kwa sababu anafanya research na huko andiko lingine linafanya.
Atasikia tu, soma tena.
Narudia tena. Kwanza shikilia hapa kwanza, sababu kuna vitu vizito hapa, vikishuka visikulemee.
31:12.
Inasema Bwana akasema na Musa na kuambia, inasema kisha, ngoja ni Bwana akasema na Musa na kuambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Mpe kwanza, usifunike. Sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani? Kwa mujibu wa andiko.
Na wana wa Israeli.
Ehe, na wana wa Israeli. Na wewe siye nani?
Ndiyo, mimi sio Mwisraeli
Basi subiri, ushajibu, mpe amalize. Wewe sio mzee, wewe ni Mkenya, eh?
Inasema hivi, katika vizazi vyenu vyote,
Katika vizazi vya wana wa Israeli wote.
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Ndio. Endelea.
niwatakasaye ninyi.
Endelea.
Basi mtashika hiyo sabato,
Ehe. Mtaishika hiyo Sabato.
mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Ehe. Mpe maiki. Musa anawaambia wana wa Israeli waishike Sabato kwa kuwa Sabato ni takatifu kwa.
kwa wana wa Israeli.
Na wewe siye nani?
Mimi sio Mwisraeli, lakini nitakuelezea vile niko Mwisraeli.
Ehe. Utanielezea baadaye. Sasa natoa, subiri, maliza hapo.
Liko tabu sana.
Ehe.
Inasema ni sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Endelea.
Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa, kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, katika siku hiyo nafsi yake hiyo
Ehe. Ndio. Maliza. Ndio. Ehe. Itakataliwa mbali.
itakataliwa mbali na watu wake.
Ehe.
Inasema kazi itafanywa kwa siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato na kustarehe kabisa.
Ndio. Ehe. Endelea.
Ni sabato takatifu kwa Mungu, kwa Bwana, na kila mtu atakayefanya kazi siku hiyo,
Ndio. Ehe. Na kila mtu atakayefanya kazi, kila mtu atakayefanya kazi katika siku hiyo ya Sabato.
inasema katika siku ya sabato hakika yake atauawa.
Ehe. Mpe maiki. Sheria ya Sabato inatuambia kila atakayefanya kazi siku ya Sabato afanyweje?
Hello.
Toa sauti. Atafanywaje?
Atawawa.
Very good. Wewe umesema ni msabato, sawa? Unashika Sabato. Kenya kuna watu siku ya Sabato wanafanya kazi hawafanyi.
Kuna wale wanafanya na kuna
Sheria imekuambia wanafanya kazi, wewe msabato ufanyeje?
utawawa.
Sheria inasema yule anayeshika Sabato akimpata mtu siku ya Sabato anafanya kazi amfanyeje? Kama kweli unaishika siku ya Sabato ikifika, ambapo ni leo Jumamosi, ndio? Siku ni leo Jumamosi. Mungu anasema atakayefanya kazi mtu yoyote siku ya Sabato afanyweje?
Atawawa.
Auawe. Na wewe unashika nini?
Sababu
Umeua wangapi leo waliofanya kazi?
sijaua.
Kwa hiyo wewe ushiki nini? Mpe maiki huyo. Utaelewa tu, mpe maiki. 5:12 Kumbukumbu ya mwisho kujieleze.
5:12 Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Taurati.
Sabato ni mzigo mzito, gunia la misumari hilo.
Sabato wewe huiwezi. Wewe unasema nuna mdomo unashika Sabato, mimi ni Sabato, lakini wewe sheria zake unaziweza kweli? Na wewe sio Mwisraeli bwana.
Ili andiko ungeliandika mahali.
Leo kuna Wakenya wafanya kazi ambao si wa Sabato, mbona hujawaua? Kama kuna unashika Sabato, unatakikana umshike Mkatoliki anafanya kazi, unaua. Kwa sababu wewe ni Msabato, ua. Kwa sababu gani? Kafanya kazi siku ya Sabato.
Kumbukumbu ngapi?
15:12 wewe.
5:12 Kumbukumbu. Inasema 5 andiko lake la 12 Kumbukumbu.
Sikiliza sheria ya Mungu hiyo.
Inasema hivi, ishike siku ya sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako Alivyokuamuru.
Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Endelea.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato ya Bwana, siku ya Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Eh. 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 Endelea. Wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako. Maliza.
Ng'ombe siku hiyo hakuli eh?
Pointi iko hapo chini.
Wala ng'ombe wako
Wala ng'ombe usimpeleke malishoni, wala punda pia usimpe malisho.
wala punda wako wala mnyama wako yoyote, hata paka,
Mnyama wako yoyote, hata paka pia usimpe hata maziwa.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Hata akija mgeni anakaa hivi hivi, hakuna kumpa chochote. Ehe.
ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Ehe. Maliza. Pointi yangu iko chini hapo.
Nawe utakumbuka ya kuwa
Nawe utakumbuka ya kuwa,
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
sikiliza vizuri rafiki yangu hapo, naona unaongea. Nawe utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
na ya kuwa Bwana Mungu wako
na ya kuwa Bwana Mungu wako
alikutoa huko katika mkono wenye nguvu
alikutoa huko katika mkono wenye nguvu
na mkono ulioshushwa
na mkono ulionyooshwa.
ulionyooshwa.
Ehe. Kwa
Kwa sababu hiyo
sababu hiyo ya kutolewa Misri, Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako alikuamuru ushike Sabato.
uishike Sabato. Mpe maiki.
Andika hiyo.
Sababu ya kushika Sabato, walikuwa ni watumwa katika nchi gani?
Nchi ya Misri.
Wewe unashika Sabato, ulikuwa mtumwa wapi? Wewe Mkenya unashika Sabato leo, wewe Mkenya wewe ulikuwa mtumwa katika nchi gani?
Unajua ndugu, ngoja kidogo.
Ah, sijui. Hai.
Nilikuuliza swali hivi, nyinyi mnashika amri 10 zile za Mungu?
Ndio.
Ukaitikia ni sawa.
Ndio.
Moses wakati alitoa wana wa Israeli kule, mbona basi nyinyi mnasisika hizo amri 10 na nyinyi sio Waisraeli?
Sasa tena hujanielewa.
Ya mwisho sasa mimi nimalize na nitoke nisomee kitabu cha Tito, kitabu cha Tito 3 mstari wa 7 mpaka 9 na niondoke.
Ausikimbie. Sikimbie.
Kama naisoma aende basi itabidi siisome.
Kama utasoma uende zako uondoke, isisome.
Yani,
Lakini kama itasoma utakaa utuelezee.
tusema kabisa.
Wewe isome.
Ametoa msimamo wake
Maanake sisi Waislamu tunaamini amri 10, lakini kuna amri ambao walipewa watu maalum kama Sabato, walipewa watu maalum katika amri za Mungu.
kabisa.
Hakuna mtu mwingine. Na tunaamini kweli walipewa Waisraeli. Wewe ukijiingiza hapo Mkenya unafanya makosa. Sasa Mungu ashasema katika vitabu vyake kwamba amri hii ya 4 ni ya watu maalum, na hiyo ilikuwa ni mtihani kwa Mungu amewapa majaribu, lakini wakafeli. Mungu akafuta hiyo siku ya Sabato. Leo hakuna Sabato tena.
Lakini si tuko na kizazi ya Adamu na Eva.
Kiko ndio.
Walizaliwa wapi?
Ndio kiko, lakini sheria inasemaje? Hiyo amri ya 4 ni kwa wana wa Israeli, watu maalum walipewa hiyo Sabato.
Israeli.
Si wewe Mkenya wala Mtanzania wala Mganda.
Ndio maana leo ukivunja katiba ya Tanzania ukiwa Kenya uhusiki, yani huna matatizo.
Uhusiki.
Lakini vunja ya Kenya.
Vunja ya Kenya unakamatwa unawekwa ndani.
Haya, naisoma.
Kwa hiyo hiyo amri ya 4 ni ya wana wa Israeli. Soma andiko lake.
Haya, anasema tuanzie 7.
Tito ngapi?
Tito 3:7. Si ndio hivyo?
Tito 3:7.
3:7 inasema hivi, ili tuhesabiwe, ili kuhesabiwa haki, tukihesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanya warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu na neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa. Na mambo hayo katika kuenena kwa nguvu, ili wapate kuaminiwa, ili wapate naye hatari. Inasema ni neno la kuaminiwa. Na mambo hayo ili watake kunena kwa nguvu, ili wapate kuaminiwa. Walioamini, waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Haya ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu, lakini maswali ya upuzi tujiepushe nayo.
Maswali ya upuuzi tujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena, hayana maana.
Na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana maana, hayana maana. Mtu aliye mzushi
Inasema mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili,
baada ya kumuonya na mara ya pili, mkatae. Ndio hivyo.
kula kona.
Ndio hivyo.
Mzee hiyo ametoa ile ya kule kona.
Ampe maiki.
Haya,
Umetoa hilo andiko, ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha hivi, kuliko tushindane juu ya amri ambaye ni Mwenyezi Mungu alimpea Moses akaletea wana wa Israeli. Sisi tuko katika hiyo usawa. Halafu unaniuliza mimi ni Muisraeli? Mimi sio Muisraeli, lakini tunafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpea Moses akapea wana wa Israeli ili wayafuate wasije wakapotea.
Very good. Nakuuliza swali, kati ya wewe na Biblia nani kweli? Kati ya wewe na Biblia ipi kweli?
Ni Biblia inasema
Biblia ndio kweli eh? 4:4 Waibrania, sikiliza sasa.
4:4 Waebrania.
Waibrania.
Ako na maandiko ya kula kona.
Ataka kukimbia hapo. Mtu aliye mzushi baada ya kumuonya la kwanza basi mkatae.
Na ile andiko kwa kukimbia zuri.
4:4 Waibrania.
Waebrania 4:4. Wacha nisome. Amenifundisha kitu hii. Kukimbia ile zuri. 4:4 Waebrania. Andiko linasema hivi, kwa maana imenena, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ameinena siku mahali. Mpe kwanza, usifunike, mpe maiki. Rafiki yangu, subiri itaendelea, nisikize kidogo. Sijakwambia kwamba itaendelea. Siku ya saba ni siku gani?
Ni Jumamosi.
Jumamosi. Ulipata wapi siku ya saba Jumamosi katika Biblia? Unalo andiko nibatize kwamba siku ya saba ni Jumamosi. Unalo andiko?
Nakwambia hivi.
Usiniambie. Unalo andiko ndani ya Biblia kwamba siku ya saba ni Jumamosi, unibatize leo niwe Mkristo?
Soma Mathayo 28.
Haya, soma Mathayo 28 tuone siku ya saba Jumamosi.
Haya, Mathayo 28.
28 kwamba siku ya saba Jumamosi. Hapo tutarudi katika Waebrania.
Hapo nitarudi.
Ukitoa andiko ndani ya Biblia kwamba siku ya saba ilikuwa Jumamosi, leo unanibatiza na kuwa Mkristo.
Bana, na mimi pia.
Navaa msalaba mkubwa wa kuburuza wenye kilo 8.
Yaani Biblia iseme Jumamosi siku ya saba, mimi nakuwa Mkristo
Mimi unanibatiza maji yale pale.
tena kwa kuimba mimi.
Tena nitaimba kwaya sana.
Inasema hivi, hata sabato ilipokwisha, hata sabato ilipokwisha, ikapumbazika, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena.
Ndiyo. Ikapambazuka. Haya, mpe. Wapi imeandikwa Jumamosi?
Siku ya kwanza ya juma ilikuwa Jumapili. Uhesabu kutoka Jumapili utapata Jumamosi ndio siku ya saba.
Hiyo umesema wewe sasa.
Hadi Yesu
Ngoja kwanza. Ukisikia Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi, Mei Mosi inakuwa ni tarehe ngapi? Mosi, mosi ni ngapi?
Dada anamsaidia kujibu.
Pia maiki, usiniangalie. Mosi ni ngapi?
Ile inatoka pale. Mosi ni
Sio moshi, mosi. Ukasikia leo ni Mei Mosi, Kiswahili sasa. Mosi ni ngapi?
Mosi mimi sijui. Mosi ni hiyo nilikuwa.
Huyu dada hebu mpe maiki. Dada, mosi ni ngapi? Dada anamsaidia.
Anamlaumu, aambie usiniingize jikoni. Haya.
Dada, mosi ni ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 1.
Naona wakina mama hawa.
Ukisikia Mei Mosi ni tarehe 1.
Wakina mama ona vyama vyao hawa, wanajua.
Sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi. Sasa ukisikia Jumamosi ni siku ya kwanza, Jumapili siku ya pili, Jumatatu siku ya tatu.
Mzee anasema moshi. Siku ya tatu sio moshi.
Sio moshi.
Okay. Nimesikia umesema vizuri sana Nabii Isa. Juu tuko na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na okay, sawa vile mnasema.
Sio sallallahu alaihi wasallam.
Na tuko na Nabii Isa.
Sio Isha, Isa.
Nabii Isa, Isa huyo. Wakati niliingia hapa mara ya kwanza nilisikia ukitaja vizuri vile alizaliwa, si ndio? Na unajua alikufa.
Sisi tuamini kwamba Yesu alikufa.
Hakusulubiwa.
Hakusulubiwa.
Basi kama ungelijua hivyo, wakati alifufuka ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Alifufuka siku gani?
Siku ya Jumapili asubuhi na mapema.
Wapi imeandikwa Yesu alifufuka siku ya pili, ambayo ni Jumapili?
Si ndio hii?
Ni Jumapili.
Si ndio hii tulikuwa tunasoma wakati ambao
Umesema siku ya kwanza ni gani? Na Jumapili.
Jumapili.
Na Yesu kafufuka lini?
Hiyo Jumapili asubuhi.
Wapi sasa imeandikwa Yesu kafufuka Jumapili ndani ya Biblia? Nimetaja siku ya pili. Siku ya pili ni Jumapili.
Yaani siku ya pili
Siku ya pili ni Ni anasema Jumapili siku ya kwanza, lakini yeye anasema kafuka siku ya
Siku ya pili.
Lakini yeye anasema Jumapili ndio siku ya kwanza ili iingie sabato yake, haingii.
Hatari sana.
Haingii.
Yaani andiko iseme Jumapili siku ya pili. Haiwezi. Inasema hivi, hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma.
Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Siku ya kwanza ya juma. Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili.
Hebu mpe maiki, anapoteza muda. Unajua swali langu nimekuuliza hivi, wapi andiko ndani ya Biblia Jumamosi ni siku ya kwanza? Itajwe Jumamosi. Imetajwa Jumamosi hapo?
Ndio maana nikasema ikiwa tutapishana sana hatutaelewana.
Hatubishani, mimi nataka ushahidi. Unajua watu huku nje wanaandika kwamba amekuja ndugu yetu Mkristo ametoa andiko katika Biblia, Jumamosi ni siku ya kwanza. Wewe unatoa maelezo kwamba unaeleza kwamba hiyo siku ya kwanza ni Jumamosi, lakini haijaandikwa hivyo.
Basi unajua kama ungelijua kwamba Yesu alikufa, juu umesema hakukufa na Yesu, Basi sasa hiyo hata nikikuelezea hatutaelewana.
Hiyo ni mada nyingine sasa. Sasa very good. Rudi katika Waebrania 4:4 sasa ujue kwamba Sabato ilifutwa, hiyo Jumamosi hiyo hakuna sasa. Wewe unaenda bure Jumamosi. Mungu alifuta hiyo Jumamosi.
Kitabu cha Waebrania 4:4. Andiko linasema hivi, kwa maana ameinena ya Sabato mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba.
siku ndio ndio Mungu amestarehe siku ya saba ambayo kwa imani ya ndugu zetu ni Jumamosi.
Akaziacha kazi zake zote,
Akaacha kazi zake zote, na hapo napo
na hapa napo hawataingia rehani mwangu.
Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
Kwa kuwa neno hili limebakia ya kwamba
wako watu watakaoingia humo,
wako watu watakaoingia humo, wako watu watakaoingia humo.
Na wale waliohubiriwa habari ile zamani,
Na wale waliohubiriwa habari ile zamani
walikosa kuingia,
walikosa kuingia katika siku hiyo
kwa sababu ya kuasi kwao,
kwa sababu ya kuasi kwao.
Aweka tena,
Mungu anaweka tena
siku fulani.
Mpe maiki.
Hapo sasa.
Kwa imani yako Sabato ilikuwa siku gani?
Nataka mumalize hiyo kifungu.
Itaisha.
Hiyo ya saba.
Itaisha.
Amalize kifungu.
Itaisha mpaka 9. Nakuuliza swali. Kwa imani yako Sabato ni siku gani?
Ni siku ya Jumamosi.
Mungu anasema siku hiyo walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku Ukisema naenda tena siku nyingine, ni ile ile ama kuna nyingine?
nyingine. Nataka tumalize hapa.
Nitamaliza, lakini nataka unijibu. Nitaenda mpaka chini. Nikisema nitaenda tena siku nyingine, ni ile ile ama ni siku ile ambayo nimetarajia?
Alikuwa anaongelea watu gani? Unajua hiyo kitu ndio inafaa.
Wale watu ambao walihubiri, subiri kwanza, imeeleza andiko vizuri. Wale watu ambao walihubiriwa habari ile zamani wakakosa kuingia katika siku gani?
hawakuingia, Siku hiyo.
Siku gani hiyo?
Hiyo ya Sabato.
Ambayo ni lini kwa imani yako?
Ni Jumamosi.
Walipokosa kuingia, Mungu anasema anaweka tena siku ambayo ni ipi?
nyingine Ndio hii tunataka kujua.
Aendelea sasa, utajua tu.
Yaani huyu Sabato nyingine haendi.
Huku ishatoka sasa, Jumamosi hiyo imewekwa X.
Jumamosi nyingine huyu haendi. Inasema hivi, asema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama alivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye miguu yenu, mioyo yenu kuwa migumu.
asema katika Daudi ndio msifanye kuwa migumu,
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, raha duniani, angaliwapa raha, msingelinena siku nyingine,
ndio ndio msingelinena siku nyingine
baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato. Amefurahi, imebakia raha Sabato wa Mungu.
kwa watu Maiki.
Haya,
imesalia raha ya nini?
Ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Very good. Nakupa mfano. Nimeingia hoteli, nataka nyama, sawa Nyama. Mwenye hoteli ananiambia hapana, imesalia supu ya nyama. Nyama ipo?
Hakuna.
Kwa hiyo Sabato hapo
Simesema imesalia raha ya Sabato kwa watu.
Imesalia raha tu, lakini Sabato yenyewe Ndiyo.
Sabato, nimesikia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Nimetaka subiri kwanza, subiri kwanza. Nataka nyama, lakini mwenye hoteli anambia nyama hakuna, iko supu ya nyama.
Hapa hakuna nyama, ni Biblia imetaja, na nikakuuliza ya kwanza, unafuata sheria ya Mungu? Ukaitika na Biblia.
Nakwambiaje?
Sawa, Biblia
Kwa hiyo imesalia tu raha tu, sio sheria tena.
nikurudishe nyuma, kuna kitu chaelewa hapa. Kuna wakati ule tuko na Biblia inaitwa Old Bible na kuna hii New Testament. Wakati Yesu alikufa, wakati Yesu alikuja ambaye ndio akazaliwa na Mariam, juu alitumwa na Mwenyezi Mungu. Wakati alipokuja akakufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Nani afe kwa ajili ya dhambi zenu?
ni Yesu huyo mnaita nabii.
Yesu kasema kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake. Na nyinyi mnaimba kule, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Hapana,
Nasema kila mtu atabeba habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku ile itafika. Mnaimba mwimbi hivyo, alafu kwa Yesu abebe nini sasa? Na kile mmekuwa mwenyewe mwachukua madhambi yenu mnaenda nayo.
Na ukisema kapa,
Hiyo ni maneno ya propaganda tumemwekelea Yesu. Yesu hawezi chukua dhambi za mtu, wala Mungu hana mpango wa kumleta Yesu aje abebe dhambi za watu.
na ukisema
Hiyo sheria ya Mungu hakuna. Mungu alisema kitabu katika Taurati, kila mtu atakufa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe.
yani uzini wewe, raha upate wewe, mimba ipatikane, Yesu abebe.
Wewe uzini, uibe, raha upate wewe. Yesu abebe. Wafanya Yesu gari ya manispaa.
Haya, 16.
Hiyo ni mambo mengine. Hiyo ni mambo mengine. Hiyo hujaelewa Kiswahili, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali aone uzima milele.
Mungu alipenda ulimwengu.
Kumwamini Yesu si kumwamini kama msalabani. Yesu kasema aaminie Mungu mmoja na Yesu Kristo aliyetumwa, huyo amepata uzima milele. Msalaba hakuna. Katika 17:3 Yohana, msalaba hapo hakuna. Kwa hiyo haidanganyi. Hebu mpe maiki huyu.
Haya,
Kati ya wewe na Yesu nani mkweli? Kati ya wewe na Yesu mkweli?
ni Yesu, ni Yesu mkweli
Haya, mpe huyu. Yohana 5:12.
5:12 Yohana.
Malize na hapo tuone dada yangu pia labda ataka kusilimu, tumpe buibui. Tuna buibui hapa jipya.
Yohana.
Hebu subiri msomaji.
Naam.
Tuko na buibui hapa jipya na jalibabu, tumpe dada yetu huyu. Atapendeza sana.
Vibaya sana. Na yule ameahidi sabato ingine haendi. Kumbe ilibadilishwa.
5:12 Yohana.
5:12 Yohana. Andiko linasema hivi, basi wakamuuliza yule aliyewaambia jitwike.
Hebu nenda 16 chini.
16.
Ama 10.
Haya. 16 inasema kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo ndio hiyo.
Ndio hiyo inasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu. Wayahudi wanamuudhi Bwana Yesu. Endelea.
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Kwa kuwa huyu Yesu alifanya kazi.
Akajibu akasema,
Yesu akawajibu wale Wayahudi akasema, Baba yangu ambaye ni Mungu
Baba yangu atenda kazi hata sasa.
hata sasa. Mpe maiki. Wakati wa Yesu anawaambia Wayahudi, Mungu anafanya kazi hata siku gani?
ya Sabato,
Na Yesu naye kafanya kazi siku gani?
ya Sabato.
Kwa sababu Yesu alijua Sabato imewekwa eti hakuna. Wewe vipi?
Wakati Yesu alikufa, pazia la hekalu lilipasuka katikati.
Hiyo ni mada nyingine ya kufa kwa Yesu. Kama utakuwa mada ya kufa kwa Yesu, wako walimu wengine hapa. Mada usikimbie dada.
Mbona unaenda
Hebu subiri dada yangu, dada yangu subiri kidogo. Dada, nataka nimpe zawadi dada.
dada kidogo?
Naomba dada yangu uje nikupe zawadi kidogo. Njoo, dakika moja. Dada yangu, dakika moja nikupe zawadi.
Kuja tu dakika moja. Zawadi.
Hebu naombeni ile zawadi nimpe dada ya kitabu.
Kuja kabisa.
Nataka nimpe kitabu kizuri aende akasome.
Bana. Kuja tu dada mzuri sana.
Mpe dada yangu kidogo. Hebu kaa kidogo dada yangu. Unajua dada yangu ni mimi nampenda sana dada yangu kwa sababu ni mtu ambaye ni mtulivu na anaonekana ni mtu msomi. Mpe maiki.
Na anajua Mosi.
Mpe maiki. Dadangu, habari yako?
Sana.
Bwana asifiwe. Amen. Sema amen.
Amen.
Wewe ni Mkristo?
Eh.
Ni Mkristo eh? Hiyo Biblia hapo wewe, ama Biblia unaiamini? Biblia unaiamini? Nataka nikupe zawadi ukijibu, ukinijibu hilo swali nakupa zawadi nzuri ukasome. Unaamini Biblia? Kabisa.
Ampe msomaji kidogo, nikupe zawadi moja uende nayo nyumbani. Wakorintho wa kwanza 11:5.
11:5 Wakorintho wa kwanza.
Hiyo ni zawadi ya dada yangu.
Tena maalum. Special. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
11:5 hiyo haraka haraka.
Aya, mara moja hiyo, Matendo ya Mitume, Wakorintho wa kwanza 11 andiko lake la 5.
11:5. Ehe.
Andiko linasema hivi 11:5 Wakorintho wa kwanza.
Linasemaje? Ehe.
Kidogo tu mwalimu wangu nikamate. Inasema hivi, bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke, kama dada yangu ni mwanamke, anaposali kanisani
asalipo au anapohutubu
au anapohutubu
bila kufunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa chake, anafanyaje?
Yuaibisha kichwa chake.
Anaibisha kichwa chake.
Zawadi hiyo.
Na asipofunika kichwa, maandiko yanasema tumnyoe, tumkate na makasi, tumnyoe.
Na hii rasta naye katengeneza bei kali.
Unaona bana?
Kuinyoa leo leo hata.
Biblia inakataa mwanamke kutembea kichwa wazi, Biblia hii. Nyingine Timotheo wa kwanza 2:9. Namaliza hapo, mpe zawadi nyingine.
Timotheo Haya, wacha tuitafute Timotheo wa kwanza 2:9.
wa kwanza 2:9. Zawadi nyingine.
Timotheo wa Efeso wa Filipi. Timotheo
Naombeni ile zawadi ya dada iko kwenye mfuko, nataka akikubali nampa hapa, naenda nayo.
2:9.
2:9.
Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
2 andiko lake la 9. Zawadi inasema hivyo. Hivyo hivyo.
Vivyo hivyo
wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama impasavyo mwanamke.
ndio, si kwa kusuka nywele, bali
Inasema wanaoukiri
Uchaji, Endelea.
uchaji Mungu. Mwanamke ajifunze katika utulivu,
Mwanamke anajifunza katika utulivu,
akitii kwa kila namna.
Ndio maana wanawake wa Kiislamu utakuta wanapojifunza kule kwenye madrasa yao wako kimya kwa utulivu, lakini si wanawake wa Kikristo.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mimi nilipokuwa ninatoka kule Kisii kufika kule Jogoo Road nikakutana na Yesu. Haleluya. Kuanzia leo nimeokoka na mpenda Yesu. Tumpigie Yesu maombi moja. Kuna makofi, makofi ya ajabu, kuna makofi, makofi.
Haya.
Kuna makofi, makofi ya ajabu, kuna makofi, makofi ya ajabu, kuna mateke, mateke ya
Akavaa mini skirt, mateke mateke ya ajabu. Sasa utaona nini? Kwa hiyo nataka nikupe buibui, uko tayari? Na jalibabu. Mpe dada maiki. Uko tayari kuchukua buibui na jalibabu?
Dada yangu maiki ndio.
Mavazi ya kujistiri kama ilivyosema Biblia. Na tuna buibui hapa na jalibabu kwenye mfuko. Uko tayari tukupatie uende nayo nyumbani uvae kuanzia leo upendeze? Mavazi ya kujistiri. Uko tayari dada? Sogeni hapo gari jamani. Hiyo gari imebeba mzigo. Sogeni. Mtoto.